Lakini tunafanya hivi kwa sababu tunatambua kwamba mwananchi ana uwezo wa kuwa na mawazo ambayo yanaweza kuisaidia serikali yake, hata sekta binafsi na asasi zetu za kiraia kufikiria wanapokuja na mikakati ya kumsaidia mwananchi, basi wao wanajua mwananchi anafikiria nini. Shindano hili tunatarajia lianze tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu, na tunatarajia litumie siku takriban 60, miezi miwili, inawezekana kuwa ni siku 61 kwa namna ya kalenda inavyoonekana, lakini tukitarajia kuwa na wadau wakuu wengi, lakini mdau mkuu namba 1 akiwa ni Twaweza. Na kwa nini Twaweza? Kwa sababu kama walivyoeleza, kazi ya Twaweza ni kuamplify au kuhamasisha sauti za wananchi, na Jamii Forums tunafanya kazi ile ile, sauti za wananchi kwenye mtandao. Wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri nje ya mtandao na sisi tunafanya vizuri ndani ya mtandao. Tunaunganisha juhudi, lakini wenyewe wako Kenya na Uganda, na Jamii Forums inaingia Kenya na Uganda. Tutakuja kusikia stories of change kwa Kenya, tutasikia stories of change kwa Uganda, na kwa nchi hizo tutakazoenda tutakuwa tunashirikiana nao. Lakini kwa mwaka huu tumeona twende kwa utaratibu tofauti na awali ilivyokuwa. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba tunashirikiana na Twaweza, tutakuwa na wadau wengine wa serikali au sekta ya umma, lakini tutakuja kuwa pia na wadau wa sekta binafsi na tutakuja kuwa na wadau wa asasi za kiraia. Lengo ikiwa ni kwamba hawa wadau ndo watakao kuwa wanaenda kuwa ni majaji wa stories zitakazoandikwa na wananchi. Na kwa mwaka huu nitaona kwamba itakuja kuwa a bit different, kwamba kwa mwaka huu tumelenga pia kuhakikisha kwamba hata wanahabari wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo kama kuna mwanahabari atakayeshiriki akawa miongoni mwa washindi, kutakuwa na mdau wetu ambaye atatoa tuzo kwa wanahabari watakaoandika makala zenye tija za kufikiria miaka 5 ya Tanzania, miaka 10, 15, 20 mpaka 25 ya Tanzania inayokuja, akielezea sekta ya habari anaionaje na kwa nini. Na kuna vigezo ambavyo vimewekwa vya kushiriki katika shindano hili. Tunataka mshiriki awe tayari, awe ni Mtanzania, lakini atayarishe bandiko au andishi ambalo litakuwa linalenga la kimaono na la kibunifu, ambalo linaangalia maono ya miaka 5, 10 mpaka 25 tuliyosema, na anaweza kuangazia eneo lolote kama nilivyosema la elimu, afya, teknolojia, uchumi, mazingira, miundombinu, chochote kile. Hatutaki kumbana mtu, lakini kwa kufanya hivyo wadau wa kisekta watakuja kutuambia ni nani wanayemuona kwao anastahili kupata ushindi. Na tunatamani maandiko yote, kiwango cha chini cha maneno yawe ni 700 na kiwango cha juu yawe ni maneno 1000, yasizidi pale. Na tunakubali kwamba wananchi mara zote wamekuwa wakishiriki na kuandika kwa maandishi, lakini wengine wanatumia picha na wengine video. Tunasisitiza kwamba zinaruhusiwa picha, video, lakini ukitumia kazi ya mtu ni vizuri kuweza kumpa haki yake kwa kuonyesha kwamba usitumie copyrighted work, kwa kuheshimu kazi za watu. Kwa hiyo ni vizuri ukarejelea ni nani mwenye kuchukua picha au video husika. Lakini pia tunataka mabandiko au maandishi utakayoyaandika yawe ni ya kwako, si ya kwenda kukopi sehemu na kuleta ukitarajia kwamba utashinda, kwa sababu tuna mifumo ya kuweza kubaini kwamba umeiba kazi ya watu na tunaweza tukahakikisha kwamba andiko lako lisionekane kwa umma. Kwa hiyo jaribu kuwa original na hakikisha kwamba andiko lako linakuwa linaangazia miaka 5, 10, 15 mpaka 25. Ketea 100, miaka 100 ijayo tunaweza kujaribu kuimagine na wewe, lakini tutahisi kwamba ndoto yako inawezekana kuwa ni kubwa kuliko hata sisi tunavyoweza kudhania. Na kwa wale watakaotaka kushiriki, kuna jukwaa liko ndani ya Jamii Forums inaitwa Stories of Change, na litakuwepo la mwaka 2024 kuanzia tarehe 1 mwezi Mei. Wakiingia pale wataweza kushiriki, lakini ili kushiriki utatakiwa kuwa ni mwanachama. Kwa hiyo lazima usajili account katika Jamii Forums. Utakutana na sehemu imeandikwa register, na kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa tunatuma matangazo ya kuonyesha namna ya kushiriki, na ukishiriki pale utaweza kupata kura za wananchi. Sasa katika kushiriki huku kura za majaji ambao watakuwa ni wadau, si majaji wa Jamii Forums tu, ni wadau ambao watakuja kutoa tuzo husika. Wale watakao kukupa tuzo watakuwa wamekupata kwa wao kuweza kujiridhisha kwamba unastahili. Zitabeba kura zao, zitabeba 60%, na kura za wananchi kwenye mtandao wa Jamii Forums zitabeba 40% ya ushindi wako. Na washindi watatangazwa na Jamii Forums na watatangazwa kwenye kurasa ambazo ni verified. Sije ukakutana na mtu anakupigia simu anakuambia umeshinda, akiwa au anakutumia message alafu kama nadhani mnaelewa ninachomaanisha, ukadhani umeshinda, lakini kwenye kurasa zetu tutatangaza washindi na tutawatafuta wale ambao watakuwa wametumia akaunti zao ndani ya Jamii Forums. Kuna namna ya kutuma private message, Utaangalia kwenye private message yako na ukuweza kujua kwamba umeshinda. Kwa hiyo kwenye mitandao tutatumia X, tutatumia Facebook, Instagram, WhatsApp na Telegram, na tunawahamasisha wananchi wote wenye miaka 18 na kuendelea kushiriki kwenye shindano hili ili tuweze kutathmini taifa letu kutoka sasa mpaka miaka 25 inayokuja. Niwashukuru sana na kuwakaribisha.